Wanasemanga mapenzi safari, jenga leo uweze kuvumilia, ili baadaye iwe
Hey, babe, mambo.
Poa sana.
Kwani mama ko?
nzuri na uweze kufurahia.
Mama yuko bedroom bado analala.
Ah, sawa naenda night shift naona masaa yangu imefika. Tutaongea baadaye baby.
Okay. Waenda job?
Aya, uangalie mama vizuri eh?
Okay, sawa.
Ah, sawa bye, ushinde poa.
Ah, nawe pia take care.
Ah, bye.
Watu wengine kusema kweli sijui mbona hawawezi kaa kwao.
We, habari ya jioni.
Habari ya jioni iko sawa.
Kijana wangu ako wapi?
Kijana wako si ameenda kazi?
Na unanijibu aje?
Nakujibu tu vile inafaa. Kwani ulikuwa unataka nikujibu aje? Kiromantic.
Niletee juice.
Si umekula ugali saa hii?
Wewe, nimesema niletee juice. Eish.
Hata juice ndio itu hapa.
Unanipea juice yenye nani amekunywa? Unaokota hapo juice unanipatia.
Kama hutaki juice naweza ichukua, naweza ikunywa mwenyewe.
Toka hapo, uko rude. Una act rude kwangu. Ujue mimi ni mother in law wako. Nipe ile kitabu nilikuwa nasoma.
Kitabu gani? Sasa kitabu ulikuwa unasoma mimi nitajuaje?
Harakisha.
Mimi nitajuaje kitabu ulikuwa unasoma? Like seriously?
Na mbona unavaa nguo kama hii kwa hii nyumba? Huwezi hata pea mimi mama yako heshima. Unanionyesha mapaja zote.
Kwani wewe ni mubaba?
Are you serious?
No, you are a woman na mauma. Ni nini hujaiona?
Wewe unatumia akili kweli?
Natumia nguo.
Yaani wewe unavaa tu nguo kama hii, nguo fupi inakufikia hapa, unakaa na mother in law wako, unamwangalia hivi, unaniangalia hivi na macho ya chini. Unadhani mimi ni dada yako?
Hii ni nyumba yangu.
Unadhani mimi ni dada yako?
This is not your house, man.
Hata nyumba ona. Mavitu umeacha tu hapo, huwezi hata panga nyumba.
Sasa huko kwa hii nyumba.
Wewe ni bibi wa aina gani? Sijui kijana yangu aliona nini kwa. Kijana yangu aliona nini hapa?
Ah! Mishy, utaona maneno kwa hii dunia utachoka. Ah ah, we uoni? Uoni kitu kijana wako aliona? Eh? Kwani bwanako aliona nini kwako?
Unaongea hivyo na mimi?
Eh? Uoni? Uoni nini kijana wako aliona? Hey.
You are so rude. Uko rude sana kwangu.
I went through adolescent stage.
Unajua mimi ndo nafanya uko na kijana yangu. Kijana yangu akikuja nitaamua nimpatie msichana mwingine. Msichana anaweza kaa kwa ndoa avumilie. Juu wewe naona wewe bado uko na raha, unataka kuonyesha watu mapaja huko nje. Mimi nitaongea na kijana yangu, we utoke kwa hii nyumba juu sikutaki hapa.
Oh, so I remember. Unasema ule msichana mwenye alikuanga pale kwa njia amekonda, mwenye hakuenda through adolescence, ndio unataka kumpea?
Huyo msichana ndio mwenye anafaa kijana yangu.
Mm.
Wewe haufai. Hizi vitu unatuonyesha, sijui unatuonyesha. Hata sisi ni wazazi. Sisi tumelea watoto. Ukiniona hivi, nilikuwa msichana nakwambia. Nilikuwa msichana, nilikuwa natingisha. Hata hizi vitu unanionyesha. Nikija hapa nionyeshe respect yangu. Respect me. Nikikwambia leta juice, leta. Juu unajua kijana yangu saizi amekuachia pesa. Amekuachia pesa akatoka. Lakini huwezi tumia hata shilingi moja uninunulie kitu. Na kuitisha juice, unaniletea juice yenye sijui paka zimelamba ndani, unaniletea hapo.
Umemaliza?
Ati juu nimekula ugali. Kwani nikikula ugali sifai tena nikule kitu ingine? Hii ni maisha gani? Na hata nyumba, yani huyu msichana very careless. Nyumba huwezi panga, ona. Vitu huwezi tengeneza ukatengeneza ukapanga nyumba, huko tu unakaa tu. Kazi yako ni sijui mnaitanga nini? Sijui WhatsApp. Unashinda kwa WhatsApp ati unapiga mapicha. That's very bad.
Sasa WhatsApp inapiganga picha.
Mimi sijui. Si ni hizo vitu unashindanga ukifanya, mimi nitajua aje WhatsApp inapiga picha.
Shauri yako.
Wewe msichana uko rude sana. Uko rude, you are very rude. Na ninakwambia hii ndoa hautakaa.
This one is my cell phone. It's not our cell phone, woman.
Kwani unatumia kasimu kama kangu?
Grandmother. No, I have in fact I have 3 phones. Kwani naendanga na WhatsApp gani?
Ah, Mimi Kiswahili, acha kuniongelesha English.
Nimekuongea wewe Kiswahili. Niambie.
Stupid.
Makanika.
I will talk to my son today. Siku ya leo haitaisha kabla niongee na kijana wangu. Venye anarudi tu hapa kwa hii nyumba, hata ikuwe saa 6 za usiku, ni hiyo saa nitamuongelesha. Nitamwambia hakuna kitu unafanya kwa hii nyumba, uondoke juu huwezi panga nyumba. Watoto hata hujui kama wameenda wapi, wame huko tu. You are just there.
Ndio utajua mwanamke kutolewa Mombasani ndio nini, ha? Mwambie. Mwambie.
Aworo.
Kijana wako akikuja hapa mwambie, lakini ujue mama, mwanamke mapenzi, mwanamke chakula, mwanamke mawaidha. Hey!
Acha kunipigia hapa kelele, nitakumwagia hizi maji. Unajua mtu unajibu. Nakwambia nilikuwa msichana, nilikuwa hizo vitu unanionyesha nilizifanya na hakuna penye zilini. Si baadaye nilizaa na nikakaa nikatulia.
Kwa hivyo unaona wivu? Sasa kama wewe ulifanya, siwache mimi nifanye pia. Nikizaa nitatulia.
Bure kabisa.
Bureni. Shauri yenu.
Mtoto na ako rude.
Hii generation sijui ilikuwa gani. Ningezaliwa hii generation sijui ingekuwa vi.
Niwekee wimbo ingine gospel. Nataka kuona hapa.
Gospel hakuna kwa TV siku hizi.
Iko wapi remote?
Hakuna. Ndio hii.
Huyu msichana, we msichana.
Unafikiri bwanako alikuja kanunua remote ya TV hapa?
Kama unitaki kwa hii nyumba unasema tu madhe, nimechoka kukuona kwa hii nyumba. Toka enda. Na ninaenda.
You always have the answer, woman. Hata nikikwambia utoke, hautatoka. Nyinyi ndo bado hata ndoa ni kidogo, unakuja kwa ndoa kufanya nini? Tupatie peace, give us some peace, woman.
Nisikuje kwa kijana yangu ati juu nakupea peace na hata uzalimu kijana yangu. Umekaa kwa ndoa sijui miaka nenda miaka rudi, uko tu.
Excuse me.
Hauzai, haufanyi kitu yoyote. Unafanya nini kwa hii ndoa? Mimi hata sioni faida yako kwa hii nyumba.
Excuse me.
Na sita kuexcuse, nitaongea mpaka nimalize. Sioni faida yako kwa hii nyumba. Kama ni kuzaa hauzai. Sijui tumbo ulifunga, ulieka manini, mi sijui. Lakini mi kama unizalii mjukuu, pia hiyo ni kitu yenye inakufukuza kwa hii ndoa juu mi sikutaki.
Yaani mtu anaolewanga na immediately anazaa. We have our resolution, woman, okay? Tuko na resolution zetu, tunajua ni siku gani tunazaa na siku zingine hatuzai. Mimba, enda kwako. Enda kwako, enda kwako. Tunataka kukuwa na amani. Hatutabebana kwa hiyo nyumba kwa sababu huko. Yaani siwezi kaa hapa nikuje anipatie hug ya goodbye ama kiss ya goodbye kwa sababu huko.
Na kuanga kwa kitanda venye mnaambiananga goodbye.
Oleka mara ya pili, wewe ni mdogo bado.
Huyu msichana ananiambia nini? Yaani kijana wangu ameniletea msichana tupigane na yeye kwa hii ndoa, ama ameniletea bibi? Huyu ni msichana aina gani? Yaani hata niko kwa hii nyumba nimetulia, nataka nipunguze hata mawazo juu nimetoka huko nyumbani, tena msichana ananiletea stress. Hii ni mambo gani? Hii ndoa hapana. Hii ndoa nimekataa na lazima itavunjika. Labda kama si yuko. Labda uniwekee sumu juu nimesikia sijui wewe ni wa wapi. Lakini kwa hii nyumba haukai msichana. Nishakwambia. Acha nitafute simu nipigie kijana yangu.
Hello guys, mimi ndio Mishy, Madam Speaker. Thank you for watching that video. Welcome to my other videos. Watch video mingi zenye ziko hapo. I have almost over 30 videos. Kindly subscribe to my channel, like, comment, and the person I was acting with here.
Haha, hello guys, this is Patricia Monica, actress. Yeah.
Subscribe.
Subscribe to my YouTube channel. Drop a comment. Make sure that you share at least to Omoke. Yeah.
Bye bye. I love you.
Bye. Mwah.